Ulikuja kwangu kama nuru katikati ya msitu wenye giza totoro, giza ambalo liliangaza vyema katika ulimwengu wa penzi langu. Wewe kwangu ni zaidi ya zawadi, na wewe kwangu ndo kila kitu. Siwezi kupumua wala kuhema bila uwepo wako. Nakupenda, na kuhitaji, na kuthamini pia. Natamani kuongea mengi siku hii ya leo, lakini kitu kimoja ambacho napaswa kukueleza ni kwamba nakushukuru sana kwa kuweza kunikubalia. Najiona kama mfalme kwa sasa. Basi shaka wewe ndo malkia wangu. Nitakupenda kila saa, kila siku na kila sekunde.
Asante. Asante kwa maneno yako matamu yenye ladha mfano wa asali. Naomba nikwambie kitu. Natamani ungekuja mapema kwenye upande wa maisha yangu, lakini najiuliza kwa nini umechelewa. Ila nimeamini kwamba kila kitu anapanga Mungu, na anachokipanga yeye hakuna mtu ambaye anaweza kukipangua, na kila kitu anapanga kwa makusudio yake. Siwezi kukufananisha na oxygen, lakini kwa sasa bila uwepo wako hakika siwezi kupumua. Na kuahidi nitakupenda, nitakujali, nitakuheshimu na nitakulinda siku zote za uhai wangu. Hakuna mtu yeyote yule ambaye anaweza kulisogelea hili penzi kwa lengo la kulivunja, alafu nami niwe namwangalia tu. Nadhani nikiongea sana nitayatoa ladha maneno yote ambayo nimeyazungumza kwako, na sitaki iwe hivyo. Tafadhali naomba unilindie penzi langu kama mimi ninavyojitahidi kulilinda penzi lako, na hakuna mtu yoyote yule ambaye atajaribu kulisogelea. Na kuahidi.
Tena na kuahidi tabaki nawe milele, kwa mara na faidi, mami pika mpunga tule.
Umerudi?
Nimerudi.
Enda ubuyu.
Ubuyu gani tena? Niambie ubuyu gani?
Mariam mtoto wa mzee Fafa.
Niambie sasa. Nakupa lakini unaniambia.
Nyumba yangu mekongwe chimba.
Ehe. Chama lako hilo.
Chama langu.
Haya, niambie sasa ubuyu. Hapo tu ndo tunapokosana mimi na wewe. Baadaye lakini nikikufuata unaniambia.
Karibu.
Oh, mdogo wangu.
Kaka umerudi.
Nimerudi. Hongera mdogo wangu, umekuwa. Inaonyesha ndizi na mihogo imekunenepesha.
Hujaacha tu mambo yako. Karibu ndani. Karibu.
Asante mdogo wangu. Mbona hivi? Sijazoea nyumba hii kwa kimya kama hivi.
Ushazoea mazogo ya mama.
Mama ameenda wapi?
Mama kaenda ndani kuchimba mihogo.
Huko vipi?
Ndio ifuata mihogo.
Mimi ndo maana nikahama hapa nikaenda zangu mjini. Sasa nakulaje mihogo?
Nadhani umerudi mihogo inakuhusu. Twende basi ukapumzike.
Sio kosa langu. Ulitaka mimi nifanyeje? Na isitoshe wewe ndo ambaye uliniambia kwamba hauna shida na mimi kwa sababu huko mjini kuna wanawake wengi tena wazuri zaidi yangu. Sasa umerudi kwangu kufanya nini tena?
Mariam, sio kama nimeenda mjini kwa sababu ya kutafuta wanawake wazuri. Kumbuka nilienda mjini kwa sababu ya kuitafuta leo yangu ili tuweze kuishi maisha mazuri ambayo tunahitaji.
Sikiliza nikwambie. Kwa sasa niko na mwanaume wa maisha yangu. Niko na mwanaume ambaye nampenda naye ananipenda. Sihitaji kumuumiza wala yeye kuniumiza mimi. Hivyo basi, naomba ukae mbali na mimi.
Mariam, siwezi. Kumbuka wanawake wengi kwenye hichi kijiji mimi nimewaacha. Nimekuona kama wewe ndo mwanamke wa malengo yangu. Mariam, sidhani kama kukupenda ni kosa. Na hata kama kukupenda ni kosa, basi mimi nipo radhi. Naandikiwe makosa ya dunia mzima kwa sababu yako Mariam.
Unalikumbuka hilo sasa hivi? Wakati unaondoka na kuniacha mimi na kusema unitaki, ulikuwa hujui? Sikia nikwambie kitu. Narudia tena. Kwa sasa niko na mwanaume wa maisha yangu. Nampenda kuliko unavyofikiria. Hivyo basi, naomba ukae mbali na mimi. Kaa mbali na mimi, kaa mbali na maisha yangu, kaa mbali na mwanaume ambaye mimi nampenda. Na tena, ukiondoka kwenye maisha yangu, tafadhali, tafadhali usirudi. Tena usirudi.
Mariam.
Hebu niache.
Ukamilifu wa mwanadamu kutenda makosa, makosa. Hilo nakiri leo nahitaji msamaha. Msamaha. Nipe nafasi, nipe nafasi, nipe nafasi Mariam.
Mama,
Mwanangu,
kwanza una kazi gani?
una kazi gani? Hivi mwanangu? Mama kweli utoto kazi. Hivi ni vyeo. Kama hao wanao kazi zao wakawa na vyeo, basi na hii kutokana na hii kazi yangu hichi cheo au vyeo. Halafu hivi unaona hivi unasafiria, unaenda kila unapotaka, ika Dubai, ika Maskati, ikawa yaani unaranda, shanifahamu. Unasafiri hii bila pasipoti, we ukishakuwa una ungo wako tu juu naenda zako. Sawa mwanangu?
Basi nifundishe na mimi.
We mtoto we, mimi sijakuona, kumbe umependeza. Toba.
Ndio nifundishe. Mimi nataka niwe zaidi yako. Maana yake hapa kijijini unasemekana.
Huniwezi, huniwezi mwanangu. Mimi ndo gwiji. Wao wanadhani safari hii nataka niwaonyeshe. Hao watanikoma. Mimi ndo gwiji hapa.
Ndio nifundishe na mimi.
Sasa bado mwanangu, bado umri, subiri kidogo, umri mdogo mwanangu, yatakuja wenyewe. Haya si yako kwenu, haya yako kwenu, mambo utayakuta. Haya, una yepi?
Kulikoni? Simseme.
Mako ni mwanao humjui. Hapo alipo sikutekeshagombana na mwanamke wake kama sio kuachwa kabisa.
Una nini?
Niko na tatizo mama.
Sasa si useme mimi ndo mama yako.
Sidhani kama hata nikikwambia tatizo langu unaweza kunitatulia.
Nisilitatue mimi? Kuna ugumu gani? Mimi ndo mama yako vo.
Mama Mariam ameniambia kama mimi hanitaki tena.
Mariam gani huyo?
So Mariam mtoto wa mzee Fafa.
Fafa huyu hapa.
Huyo huyo.
Aka. Mwanangu, hilo limeisha. Kama mzee Fafa huyu, hilo limeisha. Kuwa na amani. Limeisha mwanangu. Shanifahamu? Hilo nakupa siku hizi. Hili silo hivi. Shanifahamu? Huyo atakuja mwenyewe huyo. Mwenyewe atakuja paradirisha, wala usimuoneshe chumba unacholala.
Mimi nitafurahi sana mama kama utanitatulia hili tatizo langu.
Tena ufurahi. Licha kufurahi sana, nataka ufurahi haswa.
Hapo ndo ninapokupendea mamangu. Huna masara na watoto wako.
Watoto wangu, mwanga yoyote mwanangu anaumwa na wanawe. Wanawe.
Vipi mkuu? Kuna yepi tena?
Hapa sipema. Kwa ujo huu nilokujia hapa sipema. Tumepanga nini na unafanya nini?
Katika yepi?
Katika mwanao na mwanangu mimi ili wawe pamoja, na ndo maana nikakupa vyeo hivi viwili kwamba tutengeneze haya mambo yetu, mwanao na mwanangu mimi. Sasa unafanya fanyaje?
Nimekufahamu, lakini nakuahidi kwa hili nitalitengeneza kadiri ya uwezo wangu, nitatengeneza wala usio na wasiwasi.
Kwa hili, kwa hili, hili.
Sameheni wanangu, wanangu, sameheni na kuomba mke wangu.
Mariam, hebu njoo.
Naam baba.
Umepata kusikia habari gani zilizonihusu mimi hapa kijijini?
Watu wanasema wewe ni mchawi.
Ewa, umeamini maneno yao?
Hapana baba, siwezi kuamini maneno yao.
Basi nakwambia amini, mimi ni mchawi na ni mchawi kweli kweli. Tena sitaki kusikia unatembea na mwanamume yoyote katika hichi kijiji isipokuwa tu mtoto wa Bitatu. Endapo nikisikia au ukenda kinyume na haya ninayokueleza, basi nitachokifanya nakijua mimi. Nitakukata kata, nitakukata kata. Sawa? Toka. Toka!
Itaniandama gilana kama sitokiri kosa, nimewachanganya na wana. Leo kaka hamjui dada, wala dada hamjui kaka, nimewachanganya.
Umenishtua sana. Yaani nilijua mdudu ananitambaa. Usifanye masiara yako haya bwana.
Pole bana.
Asante.
Alafu mbona leo umelala mapema? Shida nini?
Shida yote. Yaani huwezi amini. Mwenye shamba tangu jana ameniambia nilinde. Kwa sababu shamba lake hili inaongozwa sana kuibiwa nazi. So nimekaa hapa kama mlinzi tangu jana usiku mpaka sasa hivi ninavyokuambia nipo hapa nalinda.
Sawa.
Vipi, kuna nini?
Ndio majukumu ya kazi.
Yes.
Unataka kujua mna nini?
Eh? Yaani umeletea chakula ambacho nakipenda. Wali kwa maharage. Ah. Mimi nasamehe pesa unajua?
Mshika bwana. Ila sema unajua nini? Samahani mpenzi wangu.
Nini?
Nimekuletea chakula lakini nimesahau kukubebea maji.
Una masiara sana wewe. Maji tu. Nitaanza kula kwanza ndipo ninawe.
Kwenye jela ya mapenzi niliyofungwa umenitoa, uliniahidi utanienzi nami natangaza ndoa.
Sema unajua nini?
Sijui.
Kula kwanza. Alafu jioni nitakufuata huko huko kwa sababu kuna kitu muhimu sana nataka nije nikuambie.
Kitu gani hicho?
Usijali. Si nimekuambia nitakufuata?
Si unajua jinsi ambavyo nakupenda. Ni kitu kizuri ama kibaya? Niambie kabisa nijue. Sitaki kuumia mimi. Au ushapata mwingine?
Hapana. Kitu kama hicho.
Sio kitu kibaya.
Sio kibaya.
Ina maana Mariam ndo akuniacha mimi kwa yule? Yule si unamuona?
Itaniandama gilana kama sitokiri kosa, nimewachanganya na wana.
Leo kaka hamjui dada, wala dada hamjui kaka, nimewachanganya wakapendana, ila kila mwanadamu na madhaifu yake. Nimekosana nani anitete, akirikosa onana nafsi nyonge. Ukamilifu wa mwanadamu kutenda makosa, hilo nakiri leo nahitaji msamaha. Sameheni wanangu, wanangu,